Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda amepandishwa kizimbani katika mahakama ya mkoa wa Mwanza na kusomewa shtaka moja la kulawiti. Dr. Nawanda amepandishwa kizimbani leo Jumanne Julai 9 mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya mkoa wa Mwanza Erick Marley na kusomewa shtaka hilo na waendesha mashtaka wa serikali Magreth Mwaseba na Martha Mtiti. Kwa mujibu wa Mwaseba, mshtakiwa alitenda kosa hilo kinyume na kifungu namba 154 kifungu kidogo cha kwanza a cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16. Mwendesha mashtaka huyo ameieleza mahakama kuwa mshtakiwa ambaye ni mkazi wa Nyamata wilayani Bariadi mkoani Simiyu anashtakiwa kwa kosa hilo la kumwingilia kinyume na maumbile Tumsime Ngemela, kosa analodaiwa kulitenda Juni 2 mwaka huu eneo la maegesho ya magari lililoko Rock City Mall wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Baada ya kumsomea Nawanda shtaka linalomkabili, Mwaseba ameieleza mahakama kuwa upelelezi wa shauri hilo umekamilika, hivyo akaomba tarehe nyingine kwa ajili ya mshtakiwa kuanza kusomewa hoja za awali. Hata hivyo, mshtakiwa Dr. Yahaya Nawanda anayewakilishwa na wakili Constantine Mutalemwa amekana kutenda kosa hilo kisha kuomba dhamana, kwani kosa lake linadhaminika. Baada ya maelezo ya pande zote, hakimu Marley amesema dhamana kwa mshtakiwa iko wazi na kumtaka kuwa na wadhamini wawili, mmoja awe mtumishi wa umma na mwingine sekta binafsi, na bondi ya mali isiyohamishika yenye thamani isiyopungua shilingi milioni 5. Mshtakiwa ametimiza masharti ya dhamana na kuachiwa huru, huku hakimu akiahirisha shauri hilo hadi Julai 16 mwaka huu kwa ajili ya mshtakiwa kusomewa maelezo ya awali na kesi kuanza kusikilizwa. Akizungumza baada ya shauri hilo kuahirishwa, wakili wa Dr. Nawanda Constantine Mutalemwa amesema kwa sasa hana maoni yoyote juu ya kesi hiyo zaidi ya kuachia mahakama ifanye kazi yake.
Naitwa Wakili Mtalemwa. Leo tulikuwa na hii kesi namba 1883 ya 2024 ya jinai ya dhidi ya mshtakiwa Ismail Yahaya Nawanda. Yes, leo ilikuja kwa ajili ya kutajwa kwa mara ya kwanza, akasomewa hati ya mashtaka na ikaahirishwa mpaka tarehe 16 mwezi huu.
Pengine labda tufahamu ni shtaka gani linalomkabili Mheshimiwa Nawanda?
Shtaka ni kama mlivyokuwepo, nadhani hiyo ilishasomwa mahakamani na hiyo nafikiri ni siri ya mteja, au mlitaka muelewe taarifa kamili ya shtaka?
Tulihitaji tuielewe, maana ni muhimu sana kwetu.
Si mlikuwepo?
Ndiyo.
Mahakama hii
Jambo linapokuja mahakamani unaiachia mahakama. Jambo linapokuja mahakamani unaiachia mahakama. Yes. Kwa hiyo tunaiachia mahakama na hatuwezi tukaongelea ushahidi kabla hata kesi haijaanza. Si ndio maana habari? Huwezi kuvuka daraja hujafikia mtu. Kwa hiyo nafikiri tu tusubiri tu kesi itakapoanza kusikilizwa, na kwa sababu kesi inasikilizwa ni kesi za wazi. Umma kama una shauku ya kusikiliza una nafasi ya kuja kusikiliza kesi. Sio kwamba inasikilizwa katika chumba kilichofungiwa cha hakimu labda na shahidi na mshtakiwa. Ni open court. Tuna lugha hiyo ya Kiingereza open court. Kwa hiyo jamii na mtu yoyote ambaye atakuja kusikiliza atakuja kusikiliza.
Pengine kesi imeahirishwa mpaka lini na Mheshimiwa Nawanda?
Tarehe 16.
Mwezi gani?
Tarehe 16 mwezi huu.
Ilikuwa mbele nani?
Amesamehewa makosa mangapi?
Ilikuwa mbele ya Mheshimiwa Malei, hakimu mfawidhi wa mahakama ya mkoa.
Malei.
Yes. Kwa hiyo
Makosa mangapi?
ni kosa moja, charge sheet count ilikuwa moja tu. Yes.
Vipi nature ya kosa hili, ina dhamana na ni hali ikoje?
Ni kosa la jinai na mheshimiwa ambaye ni mshtakiwa ameshadhaminiwa.
Anadhaminiwa au kuna nini?
Ameshadhaminiwa. Ni kosa ambalo linadhaminika.
Sawa sawa. Masharti ya dhamana yalikuwa ni nini?
Na
Masharti ya dhamana yalikuwa ni nini?
masharti ya dhamana yanahusu wadhamini wenyewe waliomdhamini, walikuwa wadhamini wawili na ndio wamefanya hiyo makubaliano na mahakama, yani wamecomply na court bail conditions, alafu wakaweza kuachiwa kwa dhamana. Yes.
Kutoka katika kituo jumuishi cha kutolea haki kilichopo Buswelu, Ilemela mkoani Mwanza, naitwa Mgongo Kaitira wa Mwananchi Digital.